Na leo kwenye Chia Kijani tuko na Kidene Fighter. Kidene Fighter ni moja kati ya watu ambao anawachumisha.
Fighter. Chuma majani, chuma miti wote huku.
Sasa unajua story ya kilichotokea hiyo siku ya kuchuma majani?
Ehe.
Unajua hiyo story?
No.
Behind. Yaani before hajaenda kuwachumisha watu majani pale Morogoro.
Sifahamu.
Of course ilikuwa ni Waukae Festival, si ndio eh?
Eh. Eh.
Ya Babu Tale.
Ilikuwa ni Morogoro hiyo. So Kidene bana leo tuko naye kwenye Chia Kijani anatuchana. Tukio ambalo hawezi kuja kulisahau. Yaani ile tukio ambalo lilifanyika kwenye ile show ya Waukae Morogoro before hajapanda kwenye stage. Kuna kitu ambacho kilimtokea akaona usinitanie wewe mwenyewe na wazee wangu naweza nikapiga simu na vitu vikakaa.
Vizuri tu.
Sasa tumsikilize Kidene anatuchana hapa. Ona walitaka kumchezeshea asipande kwenye stage akaona usinitanie wewe simu mwenyewe ninazo.
Mbona sielewi, mbona sielewi.
Naitwa Kidene Fighter, stage killer. Bwana, katika matukio ambayo sitoweza kusahau katika harakati zangu za muziki ni tukio moja ambalo nilikuwa nafanya show Kiloka, katika show ya Waukae Festival. Muda wangu ambao uliofika mtu mmoja kwenda kuperform, ilikuwa najisikia kwanza nilikupo niko vizuri tu fresh, ila kuna muda sana nakaribia kwenda kupanda nikaona kama yani homa ghafla imenishika kizunguzungu, na vile vile nikawa najihisi yani sina mudi kabisa kufanya show. Lakini kitu kile kilinishtukiza sana kwa sababu nilikuwa nina mudi wa kwenda kuamsha katika show, lakini kwa inanitia mawazo kwamba homa ghafla imeanza kunishika na naanza kuishiwa nguvu. Kwa hiyo nikaona hii sije kama mambo tena mambo ya Kiswahili, kwa hiyo nikawa nahofia nisije nikapoteza show yangu bure, kwa sababu nikaona hii ndo nafasi yangu. Kitu kikubwa nilichokifanya ikabidi tena na mimi nirudi tena nipige simu, ndio tena mambo ya Kiswahili mziki huu. Nikapiga simu kwenye mambo yetu ya tiba ya kiasili. Nachoshukuru nikapewa masharti ya kuyafuata, nikaelekezwa nifanye hichi na hichi. Kwa hiyo nikashukuru nilivyofanya vile, nikatekeleza yale masharti, basi nikawa nimejiona kidogo nimeanza kurudi katika hali yangu.
Kama sharti gani?
Masharti yaliokuwepo ni ngumu kuyazungumza, ila tulielekezwa. Kuna dawa tulizopo nazo ikabidi tuzipake na zingine tunawe tunywe. Iagizwa mtu wangu ambaye nilikuwa naye karibu akaenda kwenye duka la asili akafuata hivyo vifaa vilivyokuwepo, ndio kisha tukafanya hivyo, ndo kidogo afueni nikaiona baada kama ya nusu saa hivi, kwa sababu muda huo ambapo walivyopandishwa huyo mtu akaja kupanda mwingine, msanii mwingine. Kwa hiyo ndo muda huo nikawa nashukuru nimepata chance hiyo. Kwa muda ambao nakuja kuambiwa nipande sasa, nika kidogo niko vizuri, na nikasema leo naumiza kweli kweli. Hilo ndo tukio siweza kusahau, kwa sababu sikuamini kwamba itanitokea hali ile kwa muda ule pale.
Hivi sijui kama mmeelewa vizuri historia ya Kidene. Sijui kama mmeelewa vizuri. Yaani wakati anatoka zake da anaenda zake Moro kwenye show alikuwa yuko vizuri kabisa. Ni kwamba mimi naenda Morogoro na huwa unamjua yule dogo akiwaga kwenye gari aongeagi na mtu, yaani ni mtu.
So cool.
Yaani huaga anacheza zake. Nilimuona hata kipindi tunaenda Morogoro.
Anajiamini, ana vitu vyake.
Eh?
Nakumbuka
So cool, yeah.
Anajiamini.
hata tunavyoenda kwenye bingo la mtaa Morogoro ilikuwa hivyo, nilikaa naye siti moja. Yaani dogo ambaye anachill muda wote, atalala, ataamka, yani ehe.
Ah, niliona hey.
So nakwambia ametoka zake Moro, amini ametoka zake Dar yuko vizuri kabisa, fresh kabisa, anajua leo mimi naenda kuwa nini fresh fresh. So amefika sehemu ya show, wamekaa zao backstage, amepanda mtu ambaye anakitoka yeye sasa inabidi Kidene afuate. Mara anaona jamani mbona kama sijisikii vizuri, nguvu sina, jasho natoka mwili mzima jamani, anatetema. Akaona mbona kama sielewi yani vitu mbona yani mbona homa imenishika ghafla wakati siku.
Akatoka chemba. Chemba hii hapa, chemba hii hapa.
Akatoka akaona usinitanie wewe.
Halo, halo. Mtaalamu anaitoka halo.
Sasa sikiliza kwanza story sasa.
Mtaalamu. Eh.
Akaona mbona kasi unaweza kama mambo watu wananichezeshea vitu hapo wakati wanajua kabisa ndio ile zile all the best hizo watu wanataka wanipigie sasa.
Maneno homa, hamna homa. Best wishes.
Akaona usinitanie wewe, subiri kwanza wewe babu wewe. Mimi naona kuna watu wanataka kuniharibia mpango wangu hapa.
I say, mbona natetema?
Hebu fanya jambo bwana.
Kaambia sikia, chukua chumvi.
Ehe.
Chukua chumvi packet yote.
Hata mimi nikamuuliza, wewe dawa ulikuwa umetembea nazo? Kwa sababu yani iliwezekana vipi yani wewe pale muuliza yani alikwambia masharti gani ambayo uyafanye?
Ehe. Ulimuuliza? Mhm.
Dawa ulitembea nazo?
Wakasema watuambia kwamba twende.
Akasema mimi sikuwa nimetembea nazo, unajua meneja wangu akaenda kununua, alienda kununua wapi kule ni kijijini.
Ah, no, unaambiwa tu.
Wewe sema kwamba zilikuwa kwenye begi, mimi nikaenda nikachukua vitu vyangu nikafanya mpango wangu fresh, maisha mengine akaendelea.
Sasa rudi labda.
Na kwa nini uamini kwamba ninanilia?
Eh, kitochi hicho jamani, vipi mwenye nyumba anakuambia kwamba uhame au?
Bwana. Na wateja. Sasa yani si unanielewa vizuri. So akaona wewe usinitanie wewe. Kwa sababu alivyomwambia fanya vitu vyake akaona wewe begi lile pale bwana meneja chukua begi hapo tumalize mpango.
Hebu nipe zile zenye na lini nyekundu.
Na alivyofanya vitu vyake babu alivyompa masharti katekeleza akaona mbona niko vizuri yani kabisa.
Bwana homa hamna. Kwani nikuulize, Amegea, kwani baada ya yeye ilikuwa anafuata kina nani?
Kafika chuma majani, chuma majani, chuma majani. Sijui wewe niulize aliyetoka kwanza. Mimi nadhani itakuwa ni
Aliyetoka. Inawezekana aliyetoka, okay, aliyetoka ni nani?